Alafu anataka kupigana.
Aliyechukua kidude.
Hey. Hawa wote wameuza wametupa makopo juzi kumtupia mwamuzi.
Da.
Na sisi swala la waamuzi hatuliachi kulizungumza. Kayoko mpaka leo bado mnamlalamika. Kwa sababu Kayoko ndio alisababisha sisi hawa wanaendelea kuwa na mdomo.
Mngewashona.
Atoke Kayoko kama yeye kweli na anapewa mechi mpaka sasa.
Hatujaona mechi.
Kwa nini asipewe mechi na alichezesha vizuri mechi ile?
Kamati haikuja kutuambia lolote kuhusiana na Kayoko.
Na hawasemi kwa sababu ni mpango ambao unajulikana. Kwa hiyo waamuzi wanapoboronga si tutaendelea kuzungumza. Wao juzi wamemnungunika mwamuzi.
Arajiga.
Sio, umeelewa? Juzi wamemnungunika mwamuzi kuna mtoto mmoja anaitwa teacher si mwalimu.
Mwalimu Yanga.
Kanungunika sana.
Manunguniko alikuwa
mpaka ametoa taarifa anasema kwamba waziri ajiuzuru kwa sababu ile timu ya wananchi imefungwa, timu ya serikali. Wewe umepata kuona wapi? Kama sio utahira ule. Sasa kina Nasoro hawamkemei yule. Kumwambia huko ulikokwenda ndugu yetu mbali mno. Kumwambia waziri ajiuzuru kwa ajili ya sisi tumefungwa, umekwenda mbali mno. Utaleta taharuki.
Sitokushukuru sana mzee Mtitu.
Si umeelewa?
Naam.
Kwa hiyo wana Simba watulie. Sisi tunaendelea na mwendelezo wetu. Niliwahi kusema hapa kwamba sisi sasa hivi kila mechi tunachohitaji ni pointi 3. Tunafunga vipi pointi 3 basi.
Hilo ndo kubwa.
Ndio kubwa. Tumekwenda kule kwa wale jamaa wale wanajeshi wale tumewapa kidude Mpaka wamekosa posho walioahidiwa.
Mzee wa mapigo na mwendo.
Wakaanza kulia uwanjani.
Mapigo na mwendo yakakataa.
Yakakataa. Kwa hiyo tunaendelea na mwendelezo ule. Tumekuja hapa KMC jana tumempa miguu ya meza.
Arba.
Hey. Kachukua miguu ya meza na yuko saizi wamepeleka ofisini kwao pale halmashauri ya
Almanusura ile ingekuwa
tupeleke Hamsa. Lakini tukasema mzee mwenzetu simwabishe sana.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Afa anataka kupigana.
Aliyechukua kidude.
Hey. Hawa wote wameuza wametupa makopo juzi kumtupia mwamuzi.
Da.
Na sisi swala la waamuzi hatuliachi kulizungumza. Kayoko mpaka leo bado mnamlalamika. Kwa sababu Kayoko ndio alisababisha sisi hawa wanaendelea kuwa na mdomo.
Mngewashona.
Atoke Kayoko kama yeye kweli na anapewa mechi mpaka sasa.
Hatujaona mechi.
Kwa nini asipewe mechi na alichezesha vizuri mechi ile?
Kamati haikuja kutuambia lolote kuhusiana na Kayoko.
Na hawasemi kwa sababu ni mpango ambao unajulikana. Kwa hiyo waamuzi wanapoboronga si tutaendelea kuzungumza. Wao juzi wamemnungunika mwamuzi.
Arajiga.
Sio, umeelewa? Juzi wamemnungunika mwamuzi kuna mtoto mmoja anaitwa teacher si mwalimu.
Mwalimu Yanga.
Kanungunika sana.
Manunguniko alikuwa
mpaka ametoa taarifa anasema kwamba waziri ajiuzuru kwa sababu ile timu ya wananchi imefungwa, timu ya serikali. Wewe umepata kuona wapi? Kama sio utahira ule. Sasa kina Nasoro hawamkemei yule. Kumwambia huko ulikokwenda ndugu yetu mbali mno. Kumwambia waziri ajiuzuru kwa ajili ya sisi tumefungwa, umekwenda mbali mno. Utaleta taharuki.
Sitokushukuru sana mzee Mtitu.
Si umeelewa?
Naam.
Kwa hiyo wana Simba watulie. Sisi tunaendelea na mwendelezo wetu. Niliwahi kusema hapa kwamba sisi sasa hivi kila mechi tunachohitaji ni pointi 3. Tunafunga vipi pointi 3 basi.
Hilo ndo kubwa.
Ndio kubwa. Tumekwenda kule kwa wale jamaa wale wanajeshi wale tumewapa kidude Mpaka wamekosa posho walioahidiwa.
Mzee wa mapigo na mwendo.
Wakaanza kulia uwanjani.
Mapigo na mwendo yakakataa.
Yakakataa. Kwa hiyo tunaendelea na mwendelezo ule. Tumekuja hapa KMC jana tumempa miguu ya meza.
Arba.
Hey. Kachukua miguu ya meza na yuko saizi wamepeleka ofisini kwao pale halmashauri ya
Almanusura ile ingekuwa
tupeleke Hamsa. Lakini tukasema mzee mwenzetu simwabishe sana.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.